Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, atafuatiwa na Mheshimiwa Christine Gabriel Ishengoma. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ajiandae.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kabisa serikali iliamua kuweka maeneo ya EPZ kwa ajili ya maendeleo na kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa kwa kasi. Katika maeneo 17 ambayo yalitengwa ni mawili tu ambaye pale Benjamin Mkapa na Bagamoyo ndio ambayo yameweza kufanya kazi, na mengine yote bado fidia na vitu kama hivi vinaendelea. Ninatambua kwamba bilioni 9.9 imeanza kulipwa kwenye fidia, lakini maeneo ya Nara hapa Dodoma na kule Songea bado. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafikiri kwamba tunapokuwa na mipango na tunapoenda kufanyia kazi basi tuongeze spidi. Kwa maana nadhani wenzangu wametoka kusema hapa, watu wanaachia maeneo kwa ajili ya kupisha serikali ifanye maendeleo, inakaa muda mrefu sana bila kuwapa mafidia ili kusudi watu waendelee na maisha yao, na ile mipango ambayo serikali imepanga basi iendelee. Mimi natambua hiyo bilioni 9.9 ni ndogo, bado watu wengine bado wanadai. Kama nilivyosema hapa Dodoma ni tumesema ndo jiji na ndo katikati ya nchi, makao makuu, basi mlipe pale Nara na kule Ruvuma ambapo tayari ndugu zetu wameachia maeneo ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua kabisa ili kujenga mpango wa mbali ni lazima nguvu ya kiuchumi ya wananchi iendelee kuwepo. Leo hii tuna mfuko wa barabara. Tunapopata hela katika mfuko ule, basi pesa zitoke mapema ili kurekebisha maeneo yaliyoharibika au kujenga barabara zingine. Tunaomba Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwigulu, nafahamu wewe unajua, tusipofanya hivyo basi barabara ambayo inabeba hayo mazao ambayo watu wetu wanalima huko inaweza ikaleta mazao kuwa bei zaidi kwa sababu ya usafirishaji kuwa mbaya. Ninatambua SGR imefanya vizuri. Tazara sasa hivi najua mna mazungumzo, angalau wenzetu walioitengeneza wa China warudi na kuisimamia, kwa sababu Tazara ilikuwa inasaidia sana nyanda za juu kusini kwa ajili ya kubeba mazao, kwa ajili pia ya kusaidia usafirishaji. Basi tunaomba mazungumzo hayo yafanye haraka na Tazara irudi kwenye nafasi yake ya awali ili tuweze kufanikiwa watu wa nyanda za juu kusini, tukitambua kabisa kwamba sisi ndio wazalishaji wakuu na mazao mengi yanatoka huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia habari ya TEHAMA. TEHAMA ni kitu muhimu sana kwa sababu Tanzania haijajitenga. Tunaamini kwamba tusipokuwa na mifumo ya kitaalamu kama hiyo, basi tunafanya watu wetu kurudi nyuma, hata hasa katika mambo ya kiteknolojia. Tunaomba fedha iongezwe katika ndugu zetu hao wanaoshughulikia TEHAMA ili tupate wataalamu zaidi, lakini mwisho wa siku tunafahamu kwamba kuna akili bandia ambazo zinatakiwa kuongezeka vyuoni kwa ajili ya kusaidia ufundishaji wetu wataalamu mbalimbali. Basi tunaomba tuwekeze huko ili na sisi twende kwa spidi kubwa sana ya kimaendeleo kwa maana ya TEHAMA. Lakini pia tunazungumzia habari ya minara. Tumesema kwamba hapa na tumesikia kwenye bajeti zilizopita kwamba tunahitaji kuwa na minara zaidi ya 758, lakini mpaka sasa ni minara 295 tu iliyojengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba tunapokuwa na teknolojia ya habari au kupata simu kwa watu wa vijijini ni kitu muhimu sana na katika kuleta maendeleo. Leo hii kilimo, watu wakulima wanatafuta masoko kwa kupitia simu, lakini pamoja na hao maafisa ugani ni wachache, wanaweza kutumia teknolojia ya simu kuweza kuendeleza wakulima wao. Basi tunaomba minara vijijini iongezeke. Kuna maeneo mengi sana kwa sababu minara 758 na 295 ni nusu, haijafika nusu. Tunaomba spidi iongezeke ili tuweze kuwa na usikivu mzuri sana wa simu. Lakini pamoja na hayo basi tunaomba tufanye angalau bando na gharama za simu zishuke kidogo. Hii itasaidia watu wa vijijini hususan wanawake kuweza kuwa na mawasiliano na wakaingia katika mambo ya simu kwa kuwa itakuwa ni bei rahisi kidogo. Lakini tunapokuwa na bando, unaweka bando limeisha, hatujui limeishaje, na makampuni ya simu lazima yadhibitiwe ili tuweze kuona watu wetu wakifanikiwa katika uanzishwaji wa simu na kuongeza idadi ya watumiaji wa simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tunaamini kabisa kwamba ili tuweze kuendelea, Bado ile kauli ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo, mimi naamini bado inaendelea. Mheshimiwa Kitila, najua wewe unafahamu hayo mambo. Sasa basi, watu wengi ambao wako kwenye kilimo, ni kweli bajeti imeongezeka kwenye kilimo, tumetoka mbali na sasa tuna 1.2 billion kwenye bajeti yao, tunashukuru kwa kuongeza, lakini bado lazima tusimamie kilimo kwa sababu asilimia zaidi ya 70 wako kwenye kilimo. Tunajua kabisa mbolea inatoka, lakini je, inatoka kwa wakati? Wale wanaopewa dhamana ya kuendeleza mbolea za ruzuku ni waaminifu? Usimamizi lazima uwepo. Ni lazima tuwekeze kwenye utafiti. Leo hii chuo cha kilimo Uyole kwa muda mrefu sana hazipati fedha za utafiti. Tunapataje mitamba mizuri tusipowekeza kwenye watafiti? Mbolea tunawezekaje kuweka bila kuweka watafiti kama mbolea hii na kitu hiki kitafaa? Tunafahamu kabisa leo hii kumekuwa kuna watu wanauza mbegu feki. Tunahitaji watafiti ambao wataisaidia serikali kwamba mbegu hizi hazifai, tunahitaji mbegu hii. Tunaomba sana sana muongeze jitihada katika kilimo. Tunajua kabisa tunavuna. Leo hii tuna parachichi ambayo tunaita ni dhahabu ya kijani. Ni kweli imepanda katika soko la nje, lakini tunahitaji kuongeza nguvu ya bei ya parachichi na kuwaondoa madalali wanaowaumiza wakulima. Leo hii mkulima analima parachichi, alafu anakuja dalali anasema parachichi ni reject. Tuongeze wataalamu kule chini ambao wataweza kuwasaidia wakulima waweze kuuza parachichi zao, kwa sababu reject kwa macho ya nani? Anasema reject alafu anaichukua, alafu yeye anaenda kuiuza. Tunaomba serikali isimamie hilo, na kwenye mipango hii tunapoendelea lazima tuwalinde wakulima hawa, kwa sababu zao la parachichi aliishi leo. Tumeona kwamba parachichi sio tu chakula, inatengeneza dawa, inasaidia mambo tofauti. Kwa hiyo mimi ninaomba katika mpango wa kilimo tuhakikishe tunatumia muda mrefu sana kuweza kuilinda zao hili. Hii inaenda sambamba na zao la chai. Tunafahamu kwamba chai inanywea dunia nzima. Leo hii mnasema kwamba soko la chai limeshuka, lakini si kweli. Kati yetu tu hapa wote tunakunywa chai, dunia nzima inatumia chai. Basi kwenye soko la dunia tupambanie chai yetu iweze kusonga. Na hao wawekezaji wanaotoka nje ni lazima tuangalie kwa jicho la forensic. Haiwezekani mwekezaji anatoka nchi za East Africa hapa nchini kwake analima chai na wala kiwanda hakifi, lakini akija kununua kiwanda hapa Tanzania, kuwekeza hapa Tanzania, anafunga kile kiwanda, anasema chai haina soko. Lakini hapo jirani tu anakotoka yeye huyo mwekezaji, basi chai inaendelea. Kwa hiyo tunaomba watu wa usalama wasimamie, wahakikishe chai ya Tanzania inapata bei kama ambavyo East Africa wanauza kwa bei nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kabisa elimu. Elimu ili uwe na mpango mkubwa wa muda mrefu na mzuri, basi watoto wetu tuwekee elimu nzuri, tuhakikishe wanakuwa na elimu ambayo inaeleweka. Basi tunaomba Wizara ya Elimu ihakikishe mitaala yetu haichezewi wala kubadilika badilika kila wakati. Tuone jinsi gani watoto wetu wanapostiki kwenye elimu fulani ambao bunge na wananchi kwa pamoja tumepitisha, basi iende hiyo. Sio leo GPA, kesho mnatoa mnafanya kitu kingine, huko ni kuyumbisha wanafunzi wetu. Baada ya kusema haya, ninaunga mkono hoja na ninaamini tutatoa mpango ambao ni mzuri wa kusaidia taifa letu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwakagenda.